Kitabu, unaweza ukaniambia ni nani aliyonibadilisha hizi nguo?
Ndiyo, ni kitabu kilichokubadilisha hizo nguo.
Vitabu mko wawili. Nahitaji kujua ni kitabu gani kilichonibadilisha.
Hiki ndicho kilichokubadilisha.
Kumbe. Hebu nakiomba hicho kitabu.
Njoo kichukue.
Uzembe mkubwa sana mliofanya. Na nimepata taarifa kwenye redio kwamba Kabwege amefariki katika msitu wa misalaba mitatu Loleza. Hizi taarifa zina ukweli wote?
Ndio bosi, inawezekana. Tulikuwepo wote ila mara ya mwisho tukapoteana.
Ana bahati sana huyo dogo. Shetani amemwahi. Angekuja kwenye mikono yangu ningemfanya kitu kibaya sana. Ningemchapa shaba sehemu isiyojulikana. Huyo dogo alikopo sio issue, issue yetu ilikopo ni Kabwege. Sasa basi, kwa sasa hali yangu iko vizuri. Tunacho Odo, Chuma, mtaongozana na mimi.
Naam. Yes, boss.
Afu Kipanga, Bruce mtaongozana na nyie wawili.
Ndio boss.
Hakikisheni mnampata huyo mtu. Usije ukafanya mistake. Tunaelewana? Ndio boss. Mchawi pesa au vipi?
Yeah.
Tuondoke.
Halo dada. Sehemu ulionielekeza nimeshafika. Haya sawa, nakusubiri. Haya.
Sasa mbona unakimbia tena? Alafu kitabu, hiyo michezo ishakukataza hiyo. Mbona unapenda kukimbia kimbia wewe? Utaacha lini hiyo michezo? Mbona hatuelewani?
Nitaacha kama kuna kamchezo fulani hivi tutakacheza.
Ni kamchezo gani hapo?
Oya, nyie nani hapa? Mbona sura ngeni kwenye chimbo?
Na shida ya bosi wenu nimemkuta.
Una shida gani naye? Au ni polisi mwanetu unatuchola sio?
Bosi gani huyo babu? Atakuwa shida na bosi, mwache tu apite.
Tambulika kwamba hii ni kazi kama kazi zingine. Na tukileta mzaha katika hizi kazi tutafeli.
Kumbe umefika mdogo wangu. Karibu.
Kama mimi niwe mtu wako na yule mke wako afu ni rafiki yangu, inakuwaje hapo?
Hapo sasa tutacheza karata. Kuwa mtu mzima tena. Kumbuka kwenye haya mambo ukishafikia huo umri inatakiwa unajua kujiongeza. Sasa yule ni rafiki yangu, mimi sijasema uachane na yeye urafiki wenu, ila tutajaribu kucheza kitu ambacho yeye hatojua, na mimi niko tayari kulifanya hilo. Kwa hebu jaribu kunielewa basi. Unajua Tekla ni nzuri sana.
Kusema mimi kweli hapo mimi siwezi. Maana nitakuwa kama nafanya usaliti. Yule ni mke wako na ukizingatia mimi mwenyewe ni rafiki yangu, yaani ni kama ndugu kabisa. Mimi ndio onekana sio mwaminifu kwake. Na usichokijua rafiki yangu anakupenda sana. Sasa kwa nini unachukua uamuzi wa kutoka na mimi? Kusema kweli hapo utanisamehe, siwezi. Zenyewe ndio huu. Na kufunga kitambaa usoni, kitabu naweka chini na kuzungusha mara tatu. Ukiinama chini uinuke na kitabu, na kama ukiinuka na kitabu utakimiliki wewe. Ukishindwa basi unanifunga mimi kitambaa usoni na kunizungusha mara tatu, na mimi nainama chini na niinuke na kitabu, na nikishindwa basi.
Okay. Kwa hiyo anaanza nani?
Inatakiwa uanze wewe.
Na kwa nini usianze wewe?
Sawa.
Una shida gani na mimi?
Hiyo ni milioni 5. Kuna kazi nataka mnifanyie.
Oh. Michongo ya pesa sisi hatuachi. Ni kazi gani?
Mpaka hapo umeshashindwa. Nafikiri sasa ni zamu yangu. Simama.
Nitaacha mpaka
Nitaacha kama kuna kamchezo fulani.
Mwangaliage yeye.
Nitaacha kama
Kitabu. Nishakukataza hiyo michezo, acha kuifanya. Lakini mbona hatuelewani? Unakimbia sasa.
Ndio, ni kitabu hicho ndio.